Alexander TV for professional update.
Ni kuweza kuwatambulisha wageni tofauti tofauti waliotoka katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo wageni kutoka DRC wapo hapa, wageni kutoka Mwanza wapo hapa, wageni kutoka upande wa pili wa vijiji vyetu wapo hapa. Kwa hiyo katika kipengele ama katika vikundi tutakuwa tunachagua wageni wawili ama mmoja. Nikisema mmoja na anatakiwa apite mbele na anachukua dakika moja kuweza kutoa mawili matatu ya yeye kuwepo hapa na kutoa shukrani zake za yeye kuweza kualikwa katika tafrija hii ama sherehe hii. Kwa hiyo tukianza na hapa, kwa sababu wanakuambia siku zote anayefungua dimba ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo tunaanza kwanza na watoto wa nyumbani wafungue dimba, na kabla ya kufungua dimba tunataka tuwakaribishe kwanza wale walioalikwa, wageni rasmi special, wapate kutoa mawili matatu ili tuendeleze na changamoto tulionao ama tuendeleze hii tafrija tulionayo. Kwanza nianze kumkaribisha Dr. Isa. Isa jina lake limeandikwa hapa, apate kutoa mawili matatu kulingana na sherehe hii ya kuzaliwa kwa mtoto Queen Darleen. Karibu sana ndugu yangu Isa. Mpigie makofi tafadhali jamani. Makofi tafadhali. Asante, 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 asante. Karibu sana, karibu sana. Karibu.
Furaha ipo jamani, furaha ipo. Sasa tunashukuru sana kwa ujio wenu. Natambua ya kwamba wengi wana furaha kwa sababu ya mtoto wetu ambaye tutakwenda kumsherekea kwa siku ya leo. Pia nami nashukuru kwa mwaliko huu mkuu ambao nimeenda kuupata. Basi tuko pamoja, amena.
Asante, makofi kwake jamani, makofi kwake, makofi kwake. Huyu anaitwa Dr. Isa. Karibu sana, karibu sana wageni wetu P-Boy Striker, karibu. Karibu sana wageni wetu, karibuni sana. Hao wanaoingia ni wasanii, hao ni wasanii, lakini vile vile tunaendelea na ratiba zetu. Nao pia wana kipengele chao. Haya, kuchukua nafasi nyingine kabla sijaingia upande wa pili wa DRC, labda tuchukue nafasi nyingine kwa ndugu yetu ambaye ni babake mdogo wa mtoto wetu. Karibu sana kakaangu, karibu sana, na utakwenda kujitambulisha, watu watakujua huku mbele. Karibu sana kaka. Karibu. Makofi kwake jamani, makofi kwake jamani. Makofi kwake, karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu. Karibu sana.
Jamii ya mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Sisi sote tupo. Mimi kwa majina naitwa Dennis Wakimbiti, naishi katika kijiji cha AE 1 kwa 4. Nimefurahia sana kuona ujumuikaji wa watu wote hapa, kwa sababu sherehe hii iliandaliwa na watu ambao walioalikwa, na sisi ndio wote ndio wamefika hapa kwa sherehe ya mwanangu ambaye ndo mtoto wa kakaangu. Pia tunawashukuruni sana kwa kufika nyinyi wote, asante.
Shukrani sana, makofi kwake jamani, makofi kwake. Shukrani sana ndugu yangu, karibu tena. Na mtu ingie katika upande wa hapa hapa, tubaki hapa hapa. Kuna ndugu yetu ambaye ni rafiki yake ya Jackson wa kizazi kipya ambaye yupo hapa, brother. Karibu sana kwa mawili matatu ambayo unaweza kuambia wageni wetu tuliowaalika. Karibu sana. Kwa yoyote kati yenu wawili, karibuni sana. Kwa yoyote kati yenu. Makofi kwanza, makofi jamani.
Asante sana. Naitwa Zitro de Sektere. Nimefurahi kukutana tena na huyu mwamba hapa. Na miaka miwili sijamuona tena mwipo yangu hapa. Hata kama nimekaribishwa nikiwa makazini Mwanza. Hivyo asante sana. Mwipo wangu. Asante sana. Ni furaha kubwa kwanza kukutana na mwipo yangu. Bwana Bakari umebaki na mmenikaribisha nyie. Basi furaha kubwa na wote tutakuwa pamoja. Basi kwa wageni wote mimi niseme asante sana na tuko pamoja.
Asante sana, makofi kwake. Vile vile nimepata taarifa kwamba wageni wetu wameshakuwa hapo nje ambaye tumewafuata siku ya leo. Lakini acha nichukue nafasi niimalize ndugu yangu, nisije nikafanya vitu tofauti na ratiba yangu. Kuna wageni wametoka DRC, labda nimkaribishe representer wa wageni waliotoka DRC akiwa ni Sheikh Leba. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Makofi kwake. Wametoka mbali kwa sababu ya hii sherehe. Makofi kwake. Karibu sana Sheikh Leba. Karibu sana, karibu, karibu.
Amjambo kwa jumla. Kwanza ninasema hongera sana kwa walioandaa sherehe hii.
Pia nasema ujio mwema kwa wale ambao labda wamealikwa kama mimi, na pia niseme pole na uchovu wa safari. Kuna wale walitembea kwa mguu, kuna wale walitumia pikipiki, gari na kadhalika, wengine maji, boti, meli na kadhalika. Kwa hiyo nasema pole sana kwa usumbufu. Ni kwamba kiukweli natoka DRC, pale nyumbani Baraka ndio nimetoka, na leo niko Nyarugusu kwa muda, nitarudi tena. Labda sitokuwa mchovu sana, nitasema ninataka sherehe yetu iwe ya amani na furaha, na natoa pongezi kemkem kwa waandaaji wa hii sherehe. Asante. Mimi mtasahau Kiswahili eh? Mtaisikize.
Asante sana, makofi kwake. Nilizani akitoka Kongo asema ndo vile balikuya bakarudi, lakini amenyoosha Kiswahili vizuri. Makofi tena kwake. Asante sana. Kuna wageni wetu wametoka Mwanza hapa. Dada yangu Regina anasema hapana, sitaongea leo, najisikia uchovu kidogo na safari. Asante sana dada yangu, pongezi sana kwako. Haya ndugu yangu, niweze kukaribisha media zimefika hapa. Kabla sijakaribisha mtoto wetu ambaye tayari anatusubiri, yupo nje pale. Nianze kukaribisha kwanza media, afu kuna wasanii wako hapa ndugu yangu. Nianze kukaribisha media Alexander TV, ni moja kati ya media ambazo zimealikwa. Vile vile kuna King Villa TV, ni moja kati ya media ambazo zimealikwa. Tuanze na Alexander TV. Kama kuna mmoja kati yao wapite mbele. Kama kuna mmoja. Thank you DJ. Asante DJ wangu Oscar Papa.
Habari za jioni. Nimesimama hapa kama mwakilishi wa Alexander TV. Kwa majina anaitwa Amos Kambi aka 4G. Au sio bana? Yeah. Asante sana, tuko hapa kumsapoti kaka yetu Jackson wa kizazi kipya. Asante sana.
Shukrani sana, tumpigie mikono, tumpigie mikono. Pongezi sana ndugu yetu. Asante sana kaka. Mlangoni nimeona kuna mama anaingia. Makofi kwanza kwake huyo mama huyo. Anaitwa Mama Queen. Akiingia na mtoto wetu, makofi, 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 makofi. Makofi, makofi. Kama kuna maji sijui yako hapa. Hebu akae kwanza mtoto, afu baadaye tumbatize kwa maji hapa. Inakuwa ni bonge la happy birthday. Karibu sana mama yangu. Shukrani kwa kufika. Na poleni na mchoko wa safari. Karibuni sana, karibuni sana. Vile vile tuendelee, kuna King Villa TV yupo? Kama yupo anaweza akatoa neno, na kama yupo twende chap chap, kwa sababu wageni wetu ambao tulikuwa tunawasubiri wameshawasili. King Villa TV haipo? Haya, kwa niaba ya wasanii nitakaribisha wasanii wawili ambao watatoa pongezi zao kabla hawajaanza mambo yao hapa. Vile vile nimemwona mheshimiwa Pibo Striker pamoja na Ave Simba, ni wageni ambao kwenye orodha yangu majina yao yametajwa kuweza kutoa mawili matatu. Kwa hiyo tukianza na Pibo Striker, karibu sana hapa mbele ndugu yangu. Makofi kwanza kwa Pibo Striker jamani. Pibo Striker karibu sana. Heshima yako kiongozi. Heshima yako kiongozi.
Jamani, habari ya saizi? Ng'ombe nuna. Nawapenda sana, nimeshukuru sana kwa wito huu na nimeona nijibu wito kwa heshima ya Blaza Jackson. So tuko pamoja na nawapenda pia.
Asante sana, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake. Asante sana. Kwenye ratiba yangu naona kuna jina mwingine mwamba huyu hapa anaitwa Avri Simba. Karibu, makofi kwa Avri Simba. Hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana Nyarugusu. Wanafanya vizuri hapa nyumbani. Karibu, heshima yako kiongozi.
Habari zenu wote. Anyway, nimeshukuru sana kwa kupewa nafasi hii. Nawapenda na tutazidi kuwa pamoja hadi mwisho wa sherehe.
Shukrani, wewe una mambo mengi. Da, jamaa. Asante sana brother, asante sana, nakushukuru sana. Big up sana kwa wasanii wetu ambao wanazidi kushikilia bendera ya Nyarugusu na kuipeperusha vizuri. Na kwa wale madensa nianze kumalizia sasa. Kwa wale madensa na waimbaji wa kike tutakuja baadaye, lakini acha niwe sio mchoyo bwana, sio mchoyo. Hata roho inanisuta. Baba Kaila, kwenye listi yangu upo baba, njoo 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 njoo. Makofi kwa Baba Kaila, huyu ni mmoja wa densa ambaye sasa hivi tutakwenda kumuona hapa. Karibu sana kiongozi, heshima yako kwanza.
Bwana za saizi. Bwana, sema mimi nashukuru sana kuja kwenye hii sherehe. Ila naomba Mungu awabariki, tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja mpaka jioni. Asante.
Haya, asante, makofi kwake. Kipindi nataja majina ya wasanii hapa, kuna mmoja alinidokeza akasema wasanii wa kike nao wameingia, kwa nini tusiwape nafasi pia? Kwa sababu hata mwanamke mmoja sijamuona hapa. Kwa hiyo kuna Huba ebane Kadamshi Nakwambia ni hatari. Uba karibu bwana, utoe mawili matatu bwana. Karibu, njoo njoo mbele. Uba the princess. Huyu ndio princess wetu ambaye tuko naye siku ya leo hapa. Karibu sana dadangu. Jamani. Mpaka mimi mwenyewe nimedata. Karibu, heshima yako kwanza.
Habari zenu, nawapenda wote.
Hauna mengi. Wewe hauna mengi. Imeenda hiyo baba. Asante sana. Makofi tena kwake dada yetu. Huyu anaitwa Uba. Ni msanii wa kike wa hapa nyumbani, anazidi kufanya vizuri. Asante sana. Haya, kwa ratiba yangu nilionayo siku ya leo, ninawashukuru nyote ambao mmepita hapa mbele kuweza kutoa mawili matatu na kutoa shukrani zenu na pongezi zenu kulingana na swala ambalo lilikuwa limeandaliwa mbele yenu kwa siku ya leo. Leo niwakumbushe tu ni siku ya uzazi wa mtoto wetu, binti yetu mrembo ambaye anaitwa Queen Darleen. Lakini kabla sijafunguka mengi kwa amekuwa mgeni wetu hapa mbele yetu, labda tu nikaribishe kidogo ya burudani kidogo, sio kwa DJ. DJ sio kwako lakini. Anakaribisha burudani kutoka kwa madesa wetu ambao tayari wameshawakilisha ratiba zao, na vile vile mtanisamee wale ambao sikuwatambulisha, lakini kuna kaka zetu wako hapa. Kuna kaka zetu wako hapa, na kama wakuja waliwatuma wake zao wako hapa, lakini sikuchukua jukumu hilo kwa sababu wanawake mnawafahamu kidogo wanakuwa na zile aibu aibu. Kwa hiyo tukaribishe grupu ya densa kidogo ipate kutuburudisha, ikiwa ninajiandaandaa kumkaribisha mgeni wetu, mtoto wetu aliyesindikizwa na mama zake ambao wamezidi kupendeza, wamependeza kweli kweli, wako pale mbele. Kwa hiyo nikaribishe grupu la kwanza la kina densa, niitwa grupu la Superstars. Naomba ipite mbele, na kama kuna kidogo ambao mnaweza mkamwambia DJ, nawapatia nafasi kama dakika moja tu hivi kuweza kuongea na DJ, mpite mbele tupate burudani kutoka kwenu, afu baadaye nikaribishe ama niendelee na mambo mengine. Pacha wake, partner wake anaitwa Queen, hajawahi kuonekana hapa. Najua mnatamani muone jina wake, si ndio? Hebu makofi ili asimame nimsimamishe. Majina wa mtoto, karibu sana, karibu sana. Huyu ndo majina wa mtoto Queen ambaye leo tunamsherekea. Huyu hapo kadamshi jamani. Afu anakuja kwa mwendo wa kunyata jamani. Karibu sana dada yetu, karibu sana. Piteni mbele jamani. Hiki ni kipindi cha kuweza kumwagia mtoto maji. Ila kuna utaratibu kwa sababu hapa msije mkachafuka, kuna kakikombe kako ndani humo. Na vile vile nimeambiwa kuna wasanii wanatakiwa washiriki katika kipengele hichi. Mmoja anaitwa P-Boy Striker, pita mbele. Afro Simba pita mbele. Na hapa kuna jina la mtu mwingine wa mwisho anaitwa Special Boy. Special Boy. Special Boy. Hayupo? Sio mtu wa mwisho, ni mtu mwingine ambaye alikuwa ameandikwa hapa. Kuna mwingine anaitwa Rocky Nation. Rocky Nation upo? Pita mbele baba. Makofi kwanza kwa hao watu. Makofi kwa wao, ndio wameteuliwa kuweza kufanya jukumu la kumnawisha maji huyo mtoto. Mama mtoto, karibu sana. Karibu sana. Na kabla sijatoa jukumu la kuweza kumnawisha, mweke tu chini mama asichafuke. Nikupatie maiki kuweza kutangaza jina la mtoto wako, ulivyomzaa, uchungu ulioupata hospitali gani, wewe mwenyewe utuambie, kwa sababu watu wanatakiwa wajue, si ndio jamani? Au sio? Wanatakiwa wajue.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Huyu ndo mwanangu Queen. Nashukuru sana kwa kuja kusherehekea sherehe yake ya kuzaliwa. Nampenda sana mwanangu. Nilimzalia hospitali zone ya 10, ndo kakazaliwa aka. Kana miaka 2,
Asante kabisa.
kana miaka 3. Zamani nimesahau kidogo. Ndo huyu.
Asante sana. Makofi kwa mama yetu jamani. Japokuwa asante sana. Labda mama unisaidie maiki kidogo kwa sababu uchukue jukumu la kuweza kutuonesha kweli wewe ndio ulimzaa na wewe huo mtu wa kwanza kabisa kuweza kumwagia mtoto wetu maji. Hakikisha mtoto asikimbie, si unajua tena. Hakikisha kabisa mtoto asikimbie huyo ili tumalizie sisi wote. Jamani, makofi, mtoto anamwagiwa maji jamani, msiwe na roho mbaya. Makofi, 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 makofi. Wow! Jamani, asante sana mama. Asante mama yangu, asante mama yangu, asante mama yangu. Oh, jamani. Rafiki wa mama, rafiki wa mama, chukua kikombe.
Chukua kikombe tumwagie mtoto maji. Asante, asante. Asante, asante. Asante. Makofi, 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 makofi. Ndugu yetu njoo, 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 njoo. Kwa kumwakilisha baba mtoto, njoo mwagie mtoto maji kwanza. Ingia umwagie maji, samahani kwa kusahau. Ingia umwagie mtoto maji. Ingia umwagie mtoto maji kwa kumwakilisha baba mtoto. Makofi, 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 makofi. Asante, asante, asante. Leo ndio leo. Asante, asante. Kuna maji mengine yanakuja. Jamani, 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 jamani. Jamani, jamani. Rafiki wa mama mtoto sasa, rafiki wa mama mtoto. Kuwa makini eh. Rafiki wa mama mtoto amesema maji hapana. Maji nao mama mtoto, mrudisheni mtoto pale. Mrudisheni mtoto maji nao mama mtoto, mwagia mtoto maji. Mwagia ndugu yako maji, jina yako maji. Asante. Inapendeza kweli kweli. Inapendeza, asante. Kwa niaba ya wasanii, heshima zenu P-Boy. Chukua maji umwagie mtoto. Chukua maji umwagie mtoto. Asante baba, asante. Inaonekana ushazaa baba, unamlea mtoto vizuri. Asante. Piwe nani Avo Simba? Avo Simba ni kwa jukumu lako. Asante, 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 asante. Jamani, upendo wa dhati. Kumbe wasanii nao wanajua kuwalea watoto. Jamani. Asante, asante, asante. Rock Nation ni kwa niaba yako. Asante jamani, asante jamani, asante. Huyu ana mtoto kwa jamani, mnampeti. Anampeti peti mtoto nakwambia ni hatari. Asante, asante, nashukuru sana. Nashukuru. Jamani. Zawadi hizo zinamiminika. Jamani, jamani. Makofi kwa mama mtoto, makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Upendo wa dhati. Sijawahi kuona upendo kama huu mimi. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Kwa dua njema utaishi miaka 800.
Kuna shangazi mtu sijamuona shangazi mtu. Dada yake ya Jackson wa kizazi kipya. Pita mbele umwagie maji mtoto. Pita mbele dada yake ya Jackson. Dada yake ya Jackson wa kizazi kipya. Kuwa makini usimwagie hizo pesa maji. Unaweza ukazitoa ukazihifadhia mtoto jamani. Uwe makini. Asante sana, asante sana. Huyo ndo dada yake ya Jackson wa kizazi kipya. Asante, asante, asante. Mnaweza kumchukua mtoto mumlee. Jamani, mchukue mtoto. Mchukue mtoto. DJ, nipe nafasi. Asante, asante. Jamani, niwashukuru wote ambao mmefanya jukumu hili la kuweza kumwagia mtoto maji, na ilikuwa ni jukumu kubwa sana sana sana. Tumebaki na majukumu ya mama kama matatu hivi ama mawili, lakini kusudi tusimchoshe mama, tumuweke kwanza apumzike pamoja na mtoto, alafu tuendelee na mambo mengine. Mama, unaweza kupumzika, tunakushukuru sana. Makofi kwake. Tunakushukuru sana mama yetu. Tunakushukuru. Mpumzishe dada yetu ambaye ni kiumbe kipya, kimezaliwa tena mara tena. Kuna hela zake zimedondoka, mchukulie. Kizazi kipya, karibu sana. Asante, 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 asante. Asante, asante, asante kwa niaba yake. Kwa niaba ya Jackson wa kizazi kipya, asante na karibu tena, karibu tena. Watoto mngesimama kidogo. Tumkaribishe kwanza baba atoe hotuba kidogo ya mtoto kabla hatujamkaribisha mama. Na vile kuna kipengele cha kufungua ule mchupa pale. Lakini kabla hujafikia katika kile kipengele, ndugu yangu, nikupatie nafasi moja mbili tatu kuweza kuwashukuru watu, kuwasalimia na vile vile kuweza kuambia mawili matatu. Heshima zako kiongozi, na karibu tena.
Jamani, habari za jioni. Kwanza nina furaha sana kuwaona. Hakika naamini mnanipenda. Naomba tujipongeze kidogo kwa makofi. Asanteni sana. Kiukweli ninayo furaha kubwa tena zaidi ya sana. Kwanza kuiona familia yangu ikija kunisapoti kwa kitu kama hichi, pia kumsapoti mtoto wetu. Pili ni shukuru pia ndugu zangu kwenye kazi zetu za sanaa ambazo nikiangalia huku naona wasanii wenzangu ni wengi sana.
Niseme karibuni na asanteni sana kwa sapoti yenu kubwa. Pia nikiangalia huku naona majirani, niseme majirani zangu karibuni na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Nikiangalia huku naona daktari wangu pia akiwepo hapa. Daktari karibu sana, Mungu akubariki. Asante sana. Pia namuona ndugu yangu kutoka Kongo anaitwa Sheikh Kileba ambaye alikuja kwa ajili ya sherehe hii. Karibu sana Sheikh Kileba. Asante sana. Pia yupo aliyotoka Kigoma, na hisi sijui kama yumo bado hajaja. Kuna dada yangu mwingine ambaye ametoka Mwanza, da Regina, karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Karibuni sana ndugu zangu. Japokuwa sehemu yetu ni ndogo na maandalizi yalikuwa kwa muda mfupi, lakini kwa hili nitajirekebisha kwa wakati mwingine, sitofanya kitu kama hichi tena. Maana mwenyewe naona kama aibu hivi. Kuna nilizani kitakuwa ni kitu kidogo, kumbe kimekuja kuwa kikubwa zaidi. Ndo nasikia aibu, kwa hiyo sitasema sahi. Ila nafurahi sana jamani. Karibuni sana, Mungu awabariki, tuendelee kuenjoy pamoja na mwanetu. Mtoto anaitwa Queen Darleen. Atasema mwenyewe miaka yake ambayo ameieneza. Sio katoto vile mnavyokaona, kana ndindi. Maana naomba nikaulize mwenyewe.
Kanafanana baba.
Dada, umeeneza miaka ngapi? Jamani, makofi, ameeneza miaka 2. Ndio huyo anasema 2. Kwa hiyo asanteni sana, karibuni, naomba tusherekee pamoja na mtoto. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Kuna watu hapa tayari wameshapata maswali, DJ wangu usije ukanikata steam. Kuna wengine wanajiuliza sasa yule mama mtoto alipita hapa akasema miaka 3 imekuwaje tena miwili mtoto katamka mwenyewe? Mama mtoto si unajua tena ni mama wa mtoto mwingine, afu huyu ni mtoto wa mtu mwingine. Kwa hiyo tuchukulie simple sana. Makofi kwanza kwao. Ni mama tu lakini yeye ndo kamzaa Queen mwenyewe mwenye jina lake. Asante sana. Lakini vile vile shangazi wa Queen naye jina lake ni hilo hilo, Queen Darlene. Shangazi, pepea hata mkono tu kidogo wa kuone. Hiyo ni majina matatu ya watu watatu, lakini ni jina hili linachukua watu hawa watatu. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Na kwa kusubiri subiri mama mtoto aingie kwa ajili ya kuweza kufungua ile chupa pale, tunamsubiri mama mtoto aingie, na moja kwa moja akiingia tu tunamkabidhi ili chupa, lakini kabla ya kumkabidhi atakuwa na maswali ama atakuwa na pendekezo ama atakuwa na la kuzungumza kulingana na ili chupa ama kulingana na sherehe ya leo na kulingana pia na mtoto wake. Kwa hiyo kwa kusubiri subiri, niliona watu waliniambia si ungerudisha yale makundi ya densi tena yacheze. Sasa sijui niwarudishe, lakini wanaweza wakaenda hivyo, ni sawa. Jamaa angalia jicho baya. Baba Kaila, unaniangalia vibaya mzee, mpaka naogopa yani. Asante sana.
Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama.
Yes sir, yes sir, yes sir. Kuna watu wanasema warudie tena, ni kweli? Warudie Bunagana? Kumbe mnawapenda afu mnawachukia kinani nyie? Nyie mnawachukia kinani? Bunagana mpo tayari? Watu wanawapenda huku. Afu mnaendaenda kichwa kichwa. Rudini huku. Rudini. Hivyo damu bado inachemka chemka. Damu bado inachemka. DJ wangu yuko vizuri pale, Oscar Papa, mashine ya kazi. Oscar Papa. Watu hawajakujua, weka kitu kwanza wasikie jina la mtu. Watu
DJ Oscar Papa.
mashine ya kazi namalizia hivyo. Haya, asante kwa kusubiri subiri. Oscar Papa, nipatie mziki kidogo nisikilize mashabiki wanasemaje. Alafu wananiambia, kuna mtu ameniambia tunataka tusikie wasanii wetu wa hapa wakiimba. Tunataka tusikie sauti zao. Hey, jipangeni, kazi mnayo.
Naipenda nini?
Mabani we, baridi yako kwangu hewa. Ase, kwako nachona tajiri, mi kwangu sili mwenzako mindo silali ma sinaga.
Alright.
Nikikufuma usadanganya, penzi lako lime hangover. Ase umeniroga, kama jeshi kwangu nipe oda, mami kisa unipigwe roba. Hey. Give me love, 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 hey, hey. Ooh. Give me love, my love, give me love, give me love, give me love. Tucheze kadanadana, nipe nikupe banana, au tupande kadaladala, mimi na wewe bayana. I will do anything for you my baby, 'cause you make me crazy. Nakupenda usiniumize, wala sitokuangusha we. I love you.
Zawadi. Tunaanza kwanza na baba mtoto. Sijui maskini ya Mungu nikimkaribisha atatoa zawadi gani, sijajua, lakini zawadi nataka nizione hapa. Tunaanza na baba mtoto. Baada ya baba mtoto tunakuja na mama mtoto. Tukitoka kwa mama mtoto tunakuja kwa mama Queen mwenye majina wake. Tukitoka kwenye majina wake tunakuja kwa rafiki. Subiri, tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Tunaanza kwanza upande wa mbele, tukimaliza tunakuja kwa wale waalikwa. Sikia DJ wangu, DJ wangu. Waswahili wanakuambia hivi, kelele nyingi zilimzuia hata mbwa kwenda kuwinda, akashindwa achukue nini aache nini. Kwa hiyo kelele zikiwa nyingi nashindwa nifanye nini. Kwa hiyo hiyo kengele kengele, ukipiga kengele kama uko na mbwa wako ujue unampotosha. Kwa hiyo mimi nataka nianze kwanza na baba mtoto. Kwanza niseme asante sana kwa sababu mheshimiwa ameshaingia hapa, anaitwa Chance ameingia. Yeye anawakilisha hata serikali za mtaa anaziwakilisha vile vile, hata vijiji fulani fulani anaviwakilisha vya hapa nyumbani. Kwa hiyo tuanze kwanza na baba mtoto. Baba mtoto ambaye ni Jackson wa kizazi kipya. Karibu kwanza kwako, utoe zawadi yako. Kama unaona haitaingia kwenye hii ndoo, weka kwenye beseni. Kama unaona ni kubwa sana, kama ni gari, lidumbukize huko kwenye diaba. Inatosha. Asante sana kwa kusubiri zawadi yake. Nimpe na kaneno kidogo, alafu kasindikizwe. Samahani, sio mziki. Hebu chukua neno mheshimiwa.
Asante sana. Jamani, zawadi yangu kubwa kwa wewe mwanangu, ninavyomwangalia kwanza ni mzuri sana. Asante. Alafu nampenda. Sasa yani najiuliza ni zawadi gani nimpe. Lakini acha tu niseme kwamba nimempa baiskeli ambayo imeshindwa kuingia hapa.
Na matairi 15.
Ni baiskeli moja kubwa sana. Sijui mngeniruhusu niingize, ningeingiza.
Kwa mimi siwezi kuruhusu, mimi siwezi kuruhusu.
Eti. Yeah.
Mimi siwezi kuruhusu.
Kwa hiyo nafikiri watu wataiona kama mnataka kuiona. Asanteni sana.
Kiukweli jamani, hii zawadi hata mimi mwenyewe nilikuwa bado sijawahi kuiona, lakini siwezi kumruhusu aingize kwa sababu watu wamebana sana kule. Naona watu wamebana. Hiyo baskeli imeshindwa kuingia hapo, watu wamebana. Haya, twende kwa mama mtoto. Mama mtoto karibu mbele. Afu nikija hapo nakuja na kitu kizito. Kwa hiyo kitu kizito ajiandae, kwa sababu tumewapokea wageni tofauti tofauti. Kwa hiyo na vitengo pia vinazidiana hapo. Jamani, kweli umefanya vizuri. Mtoto apita hapo angalie zawadi zake zinazotolewa, inakuwa ni vizuri. Mama mtoto karibu.
Sherehe oye. Jamani, asante kwa wote. Queen, kwanza leo umefikisha miaka mingapi? Miaka ngapi? 2. Miaka mingapi? Nakupenda sana mwanangu, eh? Unataka nikupe nini? Eh? Nikupe nini? Pesa.
Huyu mtoto ni mwingine.
Oh, baeno.
Huyu mtoto ni mwingine huyu.
Namsaidia mtoto kuokota zinakaa kwenye
Haya, asante. Yaani hapa nitakuwa niko macho. Tutagawana hiyo. Mimi nifanye hapa kazi hii yote afu nikose hela hapo. Haya, karibuni sana, tunaingia katika kipengele kingine, tunamkaribisha mheshimiwa wangu. Kwanza kabla ya kumkaribisha DJ, kata kwanza mziki nitoe heshima zangu. DJ, kata mziki. Kama kuna watu tunaangalia tunakaa amani kadogo kadogo kana kuja kuja, ni kulingana na viongozi ambao tuliwachagua. Ndugu yangu kiongozi mgeni rasmi ambaye ni Chance, karibu sana. Karibu, pita mbele kiongozi wangu, nakupenda na heshima sana kwako. Makofi kwanza kwa kiongozi. Makofi jamani.
Sherehe hoye! Sawa jamani, mimi sio mwalikwa sana, maana mimi ni sehemu ya familia na nimechelewa kwa sababu nilikuwa naenda kupokea hiyo mzigo hapo nje ya kambi. Kwa hiyo tuliona mtoto wetu anasherekea, basi tukaona tumletee pia kakitu ambako katakuwa faraja kwake, ambako ni sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo kidogo usafiri ulinichanganya, ndio maana nimechelewa. Kwa hiyo sina mengi, nimpongeze sana mtoto wetu kwa kutimiza miaka 2, na sisi kama wa baba yake tunamtakia maisha mema. Asante sana.
Makofi kwake. Hiyo zawadi kubwa kweli. Huyu mtoto huyu singefungulia hata hapo. Mimi waka napendaga sana. Hamna, aweke tu mle. Aweke tu mle kwenye diaba. Hiyo naweka kwenye diaba hiyo. Kubwa sana hiyo, kubwa kuliko. Oh, jamani. Yo. Asante sana, asante, asante. DJ, kata kwanza, kata kwanza. Uondo ni mwingi, nasikia raha mpaka hata nivue nguo, lakini naona kivua BASATA iko hapo itanishika. Kwa hiyo acha niangalie kuna wengine ambao walitajwa. Naelewa baba, mimi macho yangu yapo kama eagle. Kwa hiyo mimi naelewa baba yangu. Kuna mama mtoto ambaye anaitwa Mama Queen. Najua naye amejiandaa vizuri, sijui yuko wapi. Yupo pale. Karibu mama yangu nawe kwa zawadi zako. Alafu sijapiga risasi huku. Nataka nikimaliza huku nipige risasi huku, tuone gisi vitu vitashindana huku. Alafu kuna wasanii wako hapa. Hapa tutaangalia atakayeweka nyingi au sio babu? Mimi waga ni alafu mimi snitch wa ukweli. Chawa waelimika. Baba tunamkaribisha mama mtoto. Karibu mamangu. Pandisha kamziki kidogo alafu baadaye utakakata.
Imo obocha umushika onyo bwa ema
Yo. Yo, kamata kwanza kama hiki mamangu. Sorry DJ.
alime wa unda
Sorry DJ. Kamata kama hiki mama, useme yako kazawadi ni kazawadi gani?
Queen, Queen, Suitike Queen, nakupenda sana mwanangu na nimekuletea zawadi nzuri.
Weka humu mama.
Pokea.
Asante sana mamangu, Mungu akubariki sana. Huyu mama ndio mama wa kwanza kuwa na roho ambayo sijawahi kuona. Labda kuna wengine wako nazo hapo wamezificha, lakini sijawahi kuona huyu mama huyu. Huyu mama huyu. Huyu mama mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana kwa kweli, sijawahi kuona roho kama yake kwa kweli. Alafu ana upendo wa dhati na mama mtoto.
Kwambela lele ya olwa imo obocha umushika onyo bwa ema alime wa unda bonobo ene ile molonda shimomo
Asante sana DJ. Nimetoka kupata taarifa DJ.
alotenda elema na jobe.
DJ. Nimetoka kupata taarifa kwamba kuna wageni rasmi ambao majina yao sikuyapata huko kwenye karatasi. Na ndio maana mara zote ukiona nimeenda huko naenda kusikiliza jina la mgeni rasmi ambayo jina lake sikuliona huko. Kwa hiyo sio kosa lao, kwa sababu kosa ni wameingia kwenye vitu vingi afu akili inafanya kazi kwa wingi sana afu inashindwa kuelewa vitu vingine. Kwa hiyo kama kuna mgeni rasmi, kabla sijaingia kwenye pointi zangu ambazo mimi naziangalia afu najua nikiziita hizo nikimalizana nazo naingia kwenye upande wa pili. Kama kuna mgeni yoyote rasmi ambaye jina lake sikuliona huku, anaweza akapita. Aliambiwa kwa hiyo wewe utakuwa mgeni rasmi. Naomba apite mbele tafadhali. Kama kuna mgeni yoyote ambaye ni rasmi, anajua kwamba ni mgeni rasmi, afu ana zawadi ya mtoto, apite kwanza hapa kabla sijaingia kwenye kipengele kingine. Naona muda unakwenda sana tena kwa kasi, kwa sababu kuna watu wametoka Kongo nao wana zawadi zao, kuna watu wametoka Mwanza wana zawadi zao. Kwa kabla sijasema lolote kulingana nao watu wale wageni ambao ni rasmi afu mliambiwa ni rasmi na majina yenu sijawa nayo, tafadhali.
Sadoksi. Sijui ni Sadoksi huyu. Sadoksi eh? Sadoke? Santosi. Okay. Ungeniambia mapema mwanangu ningeorozesha. Kwa kusema Santosi na kwa Sadoksi. Samahani kwa mwenye jina lake, samahani. Santosi yuko wapi? Yuko wapi jamani mgeni wetu rasmi huyu? Santosi yuko wapi? Hayupo? Jamani. Hao tumekula chuma. Santosi yuko wapi jamani? Anakuja. Yupo kwenye usafiri eh? Basi akifika mtanikumbusha. Nisije nikasahau jina lake. Hapa kuna baba yake mkubwa wa Jackson. Eti baba yake kumlazi. Kuna kaka yake mkubwa wa Jackson. Kaka zake wako hapa, kuna mdogo wake. Kwa hiyo tuanze kwanza na kaka yake. Karibu sana kaka Jackson kuweza kumtolea mtoto zawadi, mtoto wako mpendwa ambaye siku ya leo ni special kwa ajili yake pamoja na wake zako kama uko nao. Kuna mke wa Ebonde naye pia anaweza akachangia msafara huu hapo. Mke wa Ebonde ni huyu aliyevaa nguo ya mistari mistari, na mke wa blaza yake ndio huyo nguo nyekundu, sijui nyekundu, mimi mwenyewe sikusoma, sielewelewi hiyo rangi. Karibuni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Makofi kwao. Huyo kampatia mpaka mtoto. Dumbukiza hela zinaenda huko. Asante sana, asante sana. Asante sana. Kuna mdogo wake samani, kuna mdogo wake ya Jackson wa kizazi kipya, nadhani alikuja kujitambulisha hapa. Ni karibu. Samani, kuna kaka hapa. Zawadi ni nyingi mzee, usichoke. Sawa. Jamani, mtoto kapata simu. Makofi jamani, makofi. Makofi baba. Asante, asante, asante. Kuna wengine wanasema hapo Aisha jinongoneza hapo, huyo mtoto atanyang'anywa simu. Anyang'anywi na mtu. Simu ni yake. Mama, kama unaweza kuikanyaga kanyaga, vunja, ni yako. Sawa. Asante, tunaendelea na ratiba zetu, tunaendelea na ratiba zetu. Kabla sijakaribisha mtu kutoka Kongo, jamani, amekuja kwa ajili ya hii sherehe. Na watu kutoka Mwanza wako hapa. Kuna kaka anaitwa Kaka Devi. Kaka Devi, kama uko hapa naomba samani usimame ulete zawadi yako. Tayari ushatajwa huku. Kaka Devi kweli, kaka Devi anapendeza jamani. Mimi huyu nampatia mpaka namkumbatia kabisa huyu. Huyu zawadi yake sio ndogo huyu. Ametoka wapi Jamaica? Ametoka wapi? Australia. Ametoka Australia huyu kabisa. Jamani kaka, karibu.
Sherehe oye! Sherehe oye! Aisee, nashukuru kupewa nafasi hii, lakini pia nishukuru familia hii kwa sababu inaendelea kuwa kubwa. Leo tunasherehekea birthday ya mtoto wetu Queen, lakini kikubwa ni kwamba ana dada yake, na mimi sitokuwa mchoyo sana kwamba nimpendelee sana Queen, lakini nitamuomba Zena naye aje kwa sababu ndio dada mkubwa, ili angalau wote niwape zawadi, japokuwa ni kadogo, lakini kwa sababu wote ni watoto wangu nawapenda sana, kwa hiyo sitopendelea, nataka wote niwape zawadi. Asante.
Ah ouais. Arbezoras le fashionable. Master Desire. Mère Balou, Mabasali Makambo Kilikili. Mère de mère, moi du Mama Abdou.
Okay, shukrani.
Asante sana kakaangu, asante sana. Asante sana kakaangu. Naona muda unakwenda kwa kasi iliyo ya 4G. Kwa hiyo hapa naenda kwanza haraka haraka ndugu yangu. Najua tutakuja kumalizia au sio? Subiri kidogo. Namkaribisha ndugu yetu kutoka DRC ambaye ni Sheikh Leba. Kabla sijamkaribisha dokta wangu, nakaribisha kwanza Sheikh Leba kwa sababu naye anaangalia mida, ameshaniambia Kaluta mida inaenda mzee. Alafu nimekuomba kama dakika ngapi za kuja kusiti hapa. Kwa hiyo karibu sana na zawadi yako inahitajika mzee. Ila kabla ya kutoa zawadi kuna neno fulani.
Jamani, hamjambo. Natoa kwanza hongera kwa watoto ambao ndio sababu yao tuko hapa, ila ni kwamba zawadi zao zipo, ila bahati mbaya zawadi zenyewe si za kuweka mfukoni, ni vitu ambavyo nilinunua kwa niaba yao, lakini bahati mbaya nilipofikia pana msiba. Sasa nikashindwa kutoka na alibegi, na ilihali pana msiba sio utu. Aliyefariki ni shemeji yangu mwenye kuwa mbele ya mke wangu, sio hutu nionekane natoka na begi na msiba upo, sio hutu. Kwa hiyo nitamwomba baba wa mtoto, tutashirikiana ili achukulie mtoto zawadi. Zawadi yenyewe nitanunua nguo ambazo zitamkizi.
Naishi hapo.
Asante sana, asante sana, asante sana. Big up sana. Huyu anaitwa Sheikh Leba kutoka Kongo, Baraka. Anaitwa Sheikh Leba. Na vile vile kuna dokta wetu anaitwa Dr. Idi. Kama yupo naomba apite mbele kwa kutoa zawadi, twende haraka haraka kwa sababu muda unatuvuta shati. Twende tumalizie malizie, kuna wasanii wako hapa afu bado hawajaperform. Huyu anaitwa Dokta. Unaona makofi kwake huyu? Ni kama general hivi. Kama wa Japani.
Asante sana, asante sana. Nafikiri mama ameshawakilisha zawadi, labda nami niongeze tu kwa dazena nyingine.
Asante sana kwa niaba yao, asante sana kwa niaba yao, asante. Asante. Watoto wamefunzwa hao, wanajua wapi pa kuweka. Nashukuru sana kwa kwenda haraka haraka kwa kumalizia malizia kwa wale wageni waalikwa ambao ni wako special sana. Kuna mke wa kaka yetu ambaye ni mwenye hapa anaitwa Ebonde. Mke wake naye ana zawadi. Mimi siwezi kumwacha, namuona na mzumu sana yani. Siwezi kumwacha. Pita mbele mama yetu, tutoe zawadi hapa tuangalie mambo mengine yanaendaje. Mimi nakuona kwa mbali kule. Jamani hiyo zawadi kubwa iweke kwenye diaba hiyo. Hiyo nishaichola kubwa sana kuliko hiyo. Anasindikizwa na kaka mtu pale. Hey, jamani.
Huyu hapa ni mdogo yangu, napenda kumpa bi mdogo nguo ili ashoneshe naye apite. Bi mdogo hii hapa na chana.
Kaka naye ana neno la kuongea. Huyu ndo anamwakilisha Ebonde hapa sasa hivi.
Jamani, ni shosho kwanza. Hawa ni wake zangu, nataka wanifuate kwa bia yeye te shosho. Nampa kila mtu bia bia ili anifuate kwa jini, mimi ni mwanabia.
Hiyo inaitwa delegation Bichwake. Sawa. Asante sana, asante sana, asante sana. Tuokoe muda kwa sababu hapa DJ naye anaanza kunivuta shati. Kuna wasanii wetu ambao tuliwaalika hapa ni wakubwa sana hapa nyumbani. Mimi naanzaga na jina moja moja, nikikuita unakuwa chapu mwanangu. Kwa hiyo hapa mimi nikianza na jina lako sio mpaka usikie aibu, utie manyodo nyodo, malingo malingo. Ukiweka malingo mimi namtaja mwingine. Tunaanza na msanii wa kwanza kabisa. Makofi kwanza kwa wasanii. Makofi kwao. Naanza na msanii wa kwanza anaitwa People Striker. Ukija hapa mbele unaweka zawadi, unarudi. Sitoi mic tena. Leo nakuwa mkali kwenye mic. Toa zawadi unarudi. Kuna wengine ukiwapatia mic anaanza majina yake yote. Asante sana, huyu anaitwa P-Boy Striker. Asante, makofi kwake. Makofi kwake. Wakufuata hapo anaitwa kuna watu wengine wanaangalia na jicho hapa, sijui hata nimtaje nani. Wakufuata hapo anaitwa Avi Simba. Avi Simba, popote pale uliposimama, uje mtolee mtoto zawadi hapa. Zawadi zinahitajika. Chap chap. Leo atasema MC Kaluta leo sijui kavuta bangi. Chap chap. Tunaenda chap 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 chap. Chap chap. Chap chap. Mimi ndo nataja majina ni chap chap. Asante sana Avi Simba. Enda na Rocky Nation. Rocky Nation. Kama yupo chap chap tunaenda hapo. Chap chap. Chap chap mzee. Rocky Nation. Nikupe mic.
Sherehe. Sherehe. Poa jamani, mimi nashukuru kuwa mmoja kati ya waalikwa katika sherehe hii, na niseme tu kuwa Queen tunakupenda cause mi pia ni mmoja kati ya wanafamilia, ila kuhusu zawadi kidogo haijawa rasmi kwa sababu mambo yalikuwa ni haraka haraka, ila nitafanya mwamala pia kupitia simu.
Asante sana, asante sana. Tunaenda haraka haraka kwa sababu muda. Kuna dada yetu mmoja hapa. Kuna dada yetu mmoja anaitwa Huba. Hayupo tena, ashaondoka. Huba amekimbia. Muda anakwenda. Muda anakwenda.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Na hapa tunakwenda na mtu mwingine anaitwa Sevia, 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 popote pale ulipo, naomba ulete zawadi yako. Sevia, kaka Sevia. Sevia, kama ni kaka, kama ni dada huyu. Sevia. Karibu, karibu.
Kwa hiyo inakuwaje? Kama kawaida. Asante sana, asante sana. Mimi nitashukuru sana. Asante sana. Oi. Mimi niko hapa, sorry sana kwa sababu hapa niko vibaya kidogo, kuna vitu vimeingiliana. Lakini kitakachotoka tu mkishukuru hicho hicho. Mimi hapa kama Sevia, nafikiri mnanielewa wote mliokuwa hapa. Mimi natoa shilingi 1000 tu. Ndio ambayo nitatoa hapa. Serious, sidanganyi, naongea ukweli wangu. Sawa. Masista muangalie, mimi natoa shilingi buku tu ya. Ndio nayo nimeitoa, lakini mtoto ni wetu, bado vitu viko vingi. Sawa. Asante sana. Shika hiyo. Ndugu yako huyo. Asante sana.
Asante sana. Okay, asante sana, asante sana. Na kwa kwenda haraka, unajua wasanii wanakuwaga na wale wasimamizi. Kuna meneja wa wasanii hapa, kuna kikundi kimoja kina meneja wao anaitwa Jackass. Jackass kama yupo hapa. Nadhani kuna Jackass. Makofi kwa huyu ambaye anatoa hela zake kwa sababu wasanii wafanye vizuri. Huyu anaitwa Jackass, yuko pale. Jackass yuko pale. Makofi kwake. Jamani, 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 jamani. Jamani.
Mimi nataka nitoe mchango kwa niaba ya msanii wangu mkubwa Kuba, amepata shida kidogo akawa ameondoka, lakini pia nitatoa kwa niaba ya madogo zangu wa Alexander TV ambao wapo. Kwa hiyo nipe nichangie mtoto.
Ametoa 50,000 yeye. Amesema 50,000 ndo anaitoa kwenye M-Pesa. Kuna watu wanaweka hela zao kwenye M-Pesa. Kuna msanii yoyote ambaye ana mchango wake apite mbele atoe, kwa sababu majina yanakuwa mengi. Kikundi cha Alaska mpite mbele mtoe mchango wenu. Twende kwenye kikundi cha Super Dancer, mchango wenu. Bunagana, mchango wenu, na vikundi vingine.
Alexander TV for professional update.